Habari ambayo imekuwa ikivuma au kutokea kwenye vyombo vya habari si ya kweli 100%, kwa sababu wanafunzi wa chuo hiki wamekuwa na walimu tofauti tofauti, na kwa sababu ya tofauti ya kiutumishi ambayo iliyotokea humu ndani ikafanya wanafunzi kuingia kwenye mfumo huo, iliyumbisha chuo kidogo. Lakini chuo kama chuo, na mimi kama mkurugenzi niliyaona hayo. Hatua tuliyofanya kwa kuweka mambo yawe sawa ni kuwapa wale ambao waliokuwa wanasababisha likizo, na hatujafukuza mfanyakazi yoyote. Lakini kwa kipindi hicho hicho niliajiri walimu wengine kwa ajili ya kurescue situation ambayo sikupenda wanafunzi waathirike. Wanafunzi waliendelea na mitihani yao ya practical kwenye hospitali ya Temeke, manispaa ya Temeke, walimaliza, na ambao waliopaswa kwenda field ambao ndio wanafanya mtihani wa mwisho niliwapeleka field, lakini tuliwaweka darasani kwa wiki moja kuwafanya wanafunzi waelewe vizuri. Waliondoka kwenda field, kwa sasa wamerudi. Na kuna lugha ya kwamba kwa sababu walimu watapika matokeo. Kupika matokeo haiwezekani kwa sababu wale walioingia ndani ni walimu, ni professional, na ambao nimewaajiri ni professional, na wale walioko nje bado ni wafanyakazi wetu kwa sababu wako likizo na karibu likizo inaisha. Kwa maana hiyo chuo bado kiko vizuri, tunaendelea kupokea wanafunzi kwa sababu katika barua yetu hakuna mahali ambapo pametusitisha kuchukua wanafunzi. Tunaendelea kuchukua wanafunzi. Tuna kozi ambazo zimetajwa kwamba tunaendesha kozi ambazo hazijasajiliwa au hazitambuliki. Kwa kifupi, kuna kozi tatu ambazo nimelipia zina miaka 3 tangu nimezilipia NACTE kiutanzania na kiuhalali. Nimelipa milioni 9 kwa ajili ya kozi ya pharmacy, clinical medicine kwa ngazi ya diploma, clinic laboratory ambayo pia ni certificate na diploma. Nimezilipia tangu mwezi wa 3 tarehe 11 2016. Hii ni hela imetoka chuoni. Hizi kozi zimekuwa kwenye process, ndio maana nina barua ya recognition of department hapa na nimezilipia kihalali. Hizi kozi zitakuwa zirun. Chuo hakiwezi kujirun na kozi moja siku zote. Hiki chuo ni cha muda mrefu sana. Ila kwa upande wa professional bodies ambao ni Pharmacy Council, tunakwenda nao vizuri, hawana shida. Hata wiki hii watakuja kutukagua. Na moja kwa moja serikali ilichukua maamuzi ambayo haijaprove, haijatushirikisha sisi, tukatoa maoni yetu. Sina barua yoyote, ila tuna barua ambayo mheshimiwa ulionayo. Hii barua tumeletewa Jumamosi jioni, ambapo ndio chuo wanafunzi wametangaziwa kuondoka. Sijui kama ni sheria ya msingi, lakini baraza linafanya kazi yake kama baraza. Tuko chini ya baraza, lakini tunaliomba baraza lirudi nyuma, liangalie ukweli wa barua zile. Na pia tumepata damage kubwa, kwa sababu kuanzisha shule muda wote mpaka uje utangaze unadai, nadaiwa na wafanyakazi milioni 158, nafikiri lazima uprove. Huwezi kutangaza tu kwa jamii kitu kama kile. Wamepika wafanyakazi.
Sasa kutokana na kilichotokea Jumamosi, kwanza ni kweli nakubali kwamba chuo kilipokea barua siku hiyo hiyo ambapo kilisimamishiwa baadhi ya kozi. NACTE walileta barua, na barua hii ifahamike kwenye umma kwamba sio kufunga chuo. Chuo hakijafutwa kwenye register, ila isipokuwa chuo kimesimamishwa kwa muda, na tumepewa notisi ya siku 14 kurekebisha hayo ambayo waliyaona ni mapungufu. Lakini uko uhalisia wa mambo ambayo yako ndani ya hii taasisi. Yameunganishwa madai ya wafanyakazi. Ni moja ya hoja ya NACTE kwamba chuo kinadaiwa na wafanyakazi.
Lakini wameleta figa ambayo sio ya kweli. Ukweli ni kwamba yuko mtu hapa ndani ambaye alikuwa ni ambaye mpaka sasa bado kwa sababu hajaachishwa kazi ni human resource. Sasa yule human resource amekuwa na tabia ya aliaminiwa na taasisi lakini akafanya vitu ambavyo sivyo. Ameajiri watu kinyume na utaratibu ambapo bodi ya wakurugenzi haijui na ikushirikishwa, na ametengeneza mihuri bandia ya kuweza kusaini hiyo mikataba na kuonekana kama watu hao taasisi na watambua, lakini ukweli taasisi haiwatambui. Na nichukue fursa hii kusema mahali popote alipo kwamba tunamtaka afike kwenye taasisi hii mwenyewe, na sisi kuanzia leo tunaanza kuchukua hatua za kisheria dhidi yake kwa aliyoyafanya. Ameajiri watu, kwa mfano kuna mkataba hapa wa milioni 9 ambao taasisi haiutambui na bodi ya wakurugenzi haiutambui na haina muhuri wa kampuni. Muhuri uliochongwa na huyo human resource officer ni muhuri wa mkurugenzi, na sheria inaeleza kwamba ili document ya kampuni iweze kuwa halali na kuibana kampuni inatakiwa iwe na muhuri wa kampuni. Sasa hakuna muhuri wa kampuni katika hii mikataba. Lakini kuna jambo pia lilielezwa kwenye hii barua kwamba kuna programu ambazo hazijasajiliwa. Programu nyingi hapa zimekubaliwa, na program moja ya pharmacy ilikuwa kwenye process ya kumalizika, ambako tayari barua ya recognition ya department ilitolewa na NACTE na barua ipo, na chuo kiliendelea kufanya hivyo kwa uaminifu mkubwa. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba vitu vingi ambavyo vimetokea vimepikwa kwa sababu kulikuwa na kundi la wafanyakazi ambao walikuwa wakiongozwa na huyo human resource kwa ajili ya kutengeneza mpasuko kwenye chuo. Na ukiangalia barua ya NACTE imeenda sambamba na barua ambazo waliandika hao wafanyakazi huko NACTE. Kuna mkataba hapa na huu ingekuwa vizuri kabisa mkaupiga hata picha na mkaweka kwenye vyombo vya habari. Madeni mengi yametengenezwa ambayo sio halali. Milioni 9 ni shilingi 900,000 mshahara wa mtu ulivyokuwa, lakini waliongeza sufuri humu ndani, na wakili huyu na muhifadhi jina lake, siwezi kumtamka hapa, lakini amekiri kwa njia ya message na nimemtaka aandike barua ya kukanusha haya yaliyofanyika. Manake ameendorse mkataba mmoja lakini una figures tofauti. Huyo ni wakili ambaye alikuwa anatumiwa na huyo human resource. Mkataba mmoja una milioni 9, mkataba mmoja una 900,000 mtu huyo huyo kwenye taasisi moja. Kwa hiyo kwa ufupi niseme kwamba madai mengi ambayo NACTE imeyaleta, madai mengi si halali. Ni madai ambayo yametengenezwa na NACTE ikuyafanyia uchunguzi wa kina, imekwenda ikaandika barua, lakini pia na sisi tumejiridhisha kufanya baadhi ya uchunguzi. Kwa nini NACTE imechukua hizo hatua? Na niombe serikali, naamini kabisa kwamba serikali hii ni serikali ambayo inafuata mifumo ya taratibu za kisheria na wala si serikali ya uonevu kama ambavyo baadhi ya watumishi wa umma wanataka kufanya na kuichafua serikali. Ziko tetesi kwamba wanafunzi hawa, yuko mtumishi wa NACTE ambaye ana chuo kule Singida na ni mkakati wa kupeleka wanafunzi hao huko Singida waende kwenye chuo kingine. Sasa haya ni mambo ya kibiashara ambayo kuna mgongano wa kimaslahi kwa baadhi ya watumishi wa NACTE.
Yeah, naitwa Lulu Diva Divana the Sexy Lady. Kupata habari zangu na mastaa wengine na ishu zote za mjini, unaweza kudownload app ya Global Publishers ukapata habari zote kiurahisi kupitia kiganja chako. Unapata habari zote kupitia mkononi mwako, ni kudownload app ya Global Publishers.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Desemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.